Hiyo ni kusubiri tuone penye vitu vyote vitaishia, afu hapo ndio penye tutakaa tutasema tumefika hapa, kitu kimeenda vizuri, hakikwenda vizuri. Hapo ndio penye tunaweza kufanya tathmini ya hii kampeni, lakini naamini kama kwa leo hatujafika wakati wa kufanya tathmini ya kampeni.
Kocha, mnakwenda kulipa kisasi kwa sababu USM Alger ameshaikutana nao, mnakwenda kulipa kisasi kama ilivyo kawaida yenu?
Sio kulipa kisasi, sio kulipa kisasi. Wamecheza na Yanga nikidhani miaka kadhaa ya nyuma. Timu zote zimeshabadilika, vikosi vyote vimeshabadilika, hakuna kitu cha kulipa kisasi. Nikidhani kila mtu anajipanga kwa kufanya nguvu yake juu tafute ushindi na sisi ni itakuwa ni hivyo hivyo. Ni fainali sasa, tunaenda kujipanga kwa kusema mechi ya kwanza kwanza tuicheze vizuri, afu tuende kumalizia kwenye mechi ya pili.
Mashabiki waliojitokeza kuja kwa support, neno kwao?
Nikidhani wameonyesha sura ya mpira wa Tanzania kama watu wanaanza kujua mpira wa Tanzania kama watu wanapenda sana mpira na ndio maana watu kule wameshangaa sana kuona, ndio maana wameshangaa sana kuona mashabiki wengi kule, hata watu wa Afrika Kusini walikuwa wanaulizia wanasema kama watu wametoka Tanzania wala wanaishi huko, lakini wakaona kama passion yenye Watanzania wako nayo kwenye mpira iko kwenye ingine level na tunatoa shukurani mingi sana kwao. Kuna watu wamefanya vilomita bingi sana kwa kusema waje kushangilia timu, wamefanya sacrifices mingi. Sasa sisi kitu chenye tunaweza kufanya ni kushukuru na kufanya nguvu zote kwa kusema tuwarudishie kwenye ule upendo na kuwapa furaha pia.